Shalom mwana Mungu popote ulipo, ninakusalimu kupitia jina kuu la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Uko nami Madam Aradi, na niseme tu naomba kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, ikiwa bado hujasubscribe fanya hivyo, subscribe ili uwe wa kwanza kupokea taarifa ya video na mambo mazuri kutoka hapa Ebeneza RTV. Na siku ya leo nina somo nzuri kabisa na nina habari nzuri kabisa. Ni sauti ya matumaini ambayo ukisikiliza hutobaki kama ulivyo, utamwona Mungu na Mungu atakutendea. Nitasimama katika kitabu kitakatifu cha Mathayo sura ya 14 ule mstari wa 15 na kuendelea hapo mpaka nitakapohitimishia kusoma. Ninaomba tu nisikilize, na ukiwa unafuatilia basi unaweza ukaandika Mathayo 14 mstari wa 15 na kuendelea. Neno la Mungu linasema, hata palipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita, waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila ni mikate mitano tu na samaki wawili. Akasema, nileteni hapa. Akawaagiza waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi. Wanafunzi wakawapa makutano, wakala wote wakashiba. Wakayaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa ni wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Haleluya! Leo katika Sauti ya Matumaini ninakuambia jambo hili moja ambalo Mungu anaweza akalifanya katika maisha yako. Mungu anapenda kushangaza watu. Kristo anapenda kushangaza watu. Kristo anapenda kufanya miujiza mikubwa ambayo inapita akili za kibinadamu, ambayo inapita akili za watu wote, ambayo inapita akili ya kisayansi, ambayo inapita akili ya elimu ya kidunia. Kristo ndiyo anayoifanya. Anaweza kufanya mambo makubwa ambayo yakashangaza ulimwengu, yakashangaza dunia, mambo ambayo yakatetemesha watu. Yeye ndiyo anayeweza kuyafanya hayo, na anaweza kukufanyia katika maisha yako. Tumeona hapo wakati wakiendelea na mkutano, watu walikuwa na njaa, alafu mikate ipo miwili, mikate mitano na samaki wawili. Lakini wanafunzi wale waliokuwa pamoja na Kristo wakamwambia awage wanafunzi waondoke, awage makutano waondoke ili wakale chakula, maana mikate mitano samaki wawili, watu ni wengi, mtawapa vipi? Hilo ni swala gumu, hata kisayansi haiwezekani, haiwezekani kwa namna yoyote. Mikate mitano ikatosha watu wengi namna hiyo, ni swala gumu sana. Lakini tunaona Bwana Yesu Kristo akafanya ile mikate mitano ikawatosha watu zaidi ya 5,000 ambao waliohesabiwa ni wanaume tu walifika 5,000, walikuwa bado wanawake, ilikuwa bado watoto waliokula pale chakula. Inaonekana walikuwa ni watu wengi sana.
Inaonekana walikuwa ni watu wapatao maelfu, lakini mikate mitano iliwalisha watu 5,000 na zaidi. Kwa nini ninakwambia Kristo anaweza kufanya mambo makubwa? Ni kwa sababu inawezekana upo katikati ya watu, upo katikati ya mapito magumu, upo katikati ya jangwa, hakuna chakula, na unaona mwisho wako umefika, na unaona mwisho wako ni hapo. Inawezekana hata watu wakakuona kwamba huu ni mwisho wa maisha yako, watu wakazoea maisha yako hayo yalivyo, kwamba we ni mtu wa kupanga, we ni mtu wa kuombaomba, we ni mtu wa maisha ya chini, we ni mtu ambaye hawezi kubadilika, we ni mtu ambaye umechoka. Lakini mimi nakwambia ipo saa yaja, ipo saa ya itafika ambayo Mungu atakushangaza kama alivyowashangaza watu wale, akawalisha mikate mitano na samaki wawili wakala wakasaza. Ndivyo atakavyokulisha wewe na familia yako na ukoo wako wote. Ndivyo atakavyokutendea wewe na mataifa yote watashangaa. Ndivyo atakavyokuinua wewe na makabila yote yatashangaa. Watastaajabu kwamba hii mikate miwili, hii mikate mitano, hawa samaki wawili wamefanya mambo haya. Ndivyo maisha yako, huo mtaji wako mdogo, hiyo elimu yako ndogo, hiyo kazi yako ndogo, Kristo aweza kufanya ikaenea katika ukoo wako. Kristo anaweza kufanya ikafikia mataifa mengi. Kristo anaweza kufanya ikawa baraka kwa watu wengi. Hicho unachokifanya, hiyo huduma yako ulionayo, ikiwa ni utumishi wako, uchungaji, ikiwa ni kazi ulionayo, kidogo ulicho nacho kinaweza kufikia watu wengi na wakatosheleka. Jambo kubwa tu unatakiwa muamini Mungu. Amini Kristo kwamba anaweza. Amini Kristo kwamba hawezi kuacha kukutendea. Amini Kristo anaweza kufanya miujiza ambayo akili zetu na mawazo yetu haziwezi kuchunguza wala kupima. Yeye halinganishwi Mungu na wala hafananishwi. Anaweza kukutendea jambo hata waliokuwa karibu na wewe wakashangaa imekuwaje. Anaweza kukubariki hata rafiki zako wakashangaa imekuwaje. Anaweza akakufanyia jambo hata akili yako inabaki kushangaa imekuwa kwa vipi. Hivyo samaki watano, samaki wawili, mikate mitano ililisha kundi zima la watu. Ndivyo Kristo anaweza kufanya biashara yako ikafika mbali, biashara hiyo hiyo ndogo ikafikia watu wengi, huduma yako hiyo ya utumishi uliopewa ikafikia mataifa mengi, karama yako na kipawa chako kikafikia mataifa wengi, kazi ulionayo ikawa baraka kwa mataifa na kwa watu wote, wakainuliwa wakamtukuza Mungu. Anaweza kukufanya ukawa kiumbe kipya. Ninaweza nikakupea shuhuda moja ambayo niliyowahi kuona Kristo amefanya kwangu, niliyowahi kumuona Mungu ametenda kwangu, hata nikabaki kushangaa na nikasema hakika Mungu anafanyaga matendo makuu ya ajabu yasiyochunguzwa wala kuchunguzika, yasiyopimanishwa wala kulinganishwa, ambayo akili za kibinadamu zinaweza kufika mwisho. Mungu hapo ndipo anapoanzia. Nilikuwa ni siku moja, nilikuwa kwenye kipindi kimoja cha Radio Free Africa. Tulikuwa na kakaangu mmoja pale alikuwa anaitwa Yusuf Magasha. Nilizungumza kuhusiana na Mungu, jinsi Mungu anavyoweza kutusaidia ambapo hatuwezi kujiokoa, yeye anatusaidia. Wakati makundi yakituinukia, lakini yeye anatutetea na kutupigania. Nikawa nikisema Yesu anaweza kuponya mambo ambayo yameshindikana.
Pia anaweza kukutendea jambo ambalo limeshindikana kwa akili zako. Nilizungumza hivyo, sikujua mbele kuna jambo gani ambalo naweza nikakutana nalo, lakini neno la Mungu linasema utajaribiwa, lakini ni kadri ya imani yako. Kila mtu atajaribiwa kwa kadri ya imani yake. Mimi kusema nilipookoka kwamba hata kama nikipita kwenye shida namna gani siwezi kumwacha Mungu. Hata kama nikikutana na pito la namna gani siwezi nikamwacha Mungu. Nitang'ang'ana tu na Mungu. Sikujua mbele kuna shida gani inaweza ikaja, sikujua kuna pito gani linaweza likaja, lakini nilizungumza tu hivyo. Siku moja tuliwahi kupita maisha magumu sana, mimi na wazazi wangu na wadogo zangu tulipitia shida sana. Ilifika wakati huo tulienda kukaa kwenye eneo ambalo baba yangu alikuwa amenunua, na eneo lilo bahati mbaya likawa lina mgogoro mkubwa sana, maana lilikuwa la waziri fulani hivi. Waliuza lakini hawakuuza kihalali, na kulikuwa na mgogoro mkubwa sana. Tulijikuta tumekaa hapo na tuliishi maisha magumu sana, maana ilikuwa tumejenga nyumba ya makuti, makuti yamekatwa, makuti ya mnazi yamekatwa, yakachomekwa chomekwa pembeni, yakafunikwa juu tu, yanatandazwa, ndivyo tukaweka kitanda cha miti, tukawa tunalala tunaishi hivyo. Watu walituita majina yote, walituita wanavyotaka, walitusema wanavyosema, walituita kwa fukusuti. Na wakati huo babangu anabeba mkaa, anapeleka kwenda kuuza usiku saa 5. Ikifika saa 5 usiku anabeba magunia mkaa, anaondoka nayo, anakokota na baskeli na anaenda kutafuta chakula ili kusudi watoto wake tule. Na wakati huo imeshapita, nilikuta nimeshasema hakika Mungu anaweza akafanya makubwa ambaye akashindikana, ambaye ameshindikana kwa akili za kibinadamu. Ndugu yangu, tulipita wakati mgumu sana. Bahati mbaya nyumba tulikuwa tunakaa pale, ijapokuwa ni nyumba ya makuti, ndivyo ilivyokuwa. Mvua ilikuwa ikinyesha tunanyeshewa kama tuko nje tu. Jua likiwaka unaliona jua ni lile linachoma mpaka ndani, na ndani unaweza kuanika nguo. Na bahati mbaya sasa mto ulihama, maji yalihama kwenye mto yakawa yanapita kwenye eneo la nyumba yetu. Kwa hiyo siku moja usiku maji yalijaa sana, tukaanza kumuinua bibi yangu alikuwa pale, mzaa mama yangu, tukawa tunahamisha huku na huku, tunakimbizana. Basi maji yalivyokauka tukarudi nyumbani kwetu, tukaendelea na maisha. Tulikutana na hali ngumu sana kwa muda huo, lakini nasema Mungu, mbona haya yanakuwa namna hii? Nakumbuka siku moja niliwahi kusema Mungu hafananishwi, Mungu anatenda makubwa, Mungu anafanya mambo makubwa. Nikaanza kutafakari, hata hili Mungu kweli analiweza? Hata hili Mungu kweli analitenda? Anaweza kutenda kweli? Mbona tunachekwa? Mbona tunadharauliwa? Mbona tunaonekana watu wa namna hii? Tumeonekana sisi ni maskini. Nikatafakari, lakini nikasema but najua wewe ni Mungu, mimi siwezi nikakuacha hata kwenye hali nani, bado nitaendelea kukuabudu. Niliingia ndani nikapiga magoti kwenye ile nyumba, nikasema, Mungu uliumba mbingu na nchi, ninaomba leo hii ninaiandika hii tarehe, naandika na siku na saa niliomba. Naomba ukafanye muujiza mmoja mkubwa ambao sitasahau katika maisha yangu. Nitajua kwamba wewe upo, nitaendelea kusema wewe upo tu katika maisha yangu, maana hili Ni gumu sana. Tutavuka vipi? Hatuna hela ya kula, hatuna chakula, tunaishi maisha magumu, tuna mgonjwa, nyumba tunayoishi ni mbaya, hatujui tutajenga lini, hatujui tutaishi wapi. Ndipo tupo wakati mgumu kama wale watu waliokuwa katika mkutano wanaona chakula hakitoshi, hawaoni mwelekeo. Ndivyo tulivyokuwa. Siku hiyo nilipoomba ilikuwa saa 7, nikamaliza maombi nikalala. Jioni nikapigiwa simu na mtu tu aliwahi kunisikia, akanipigia simu akaniambia, mimi ni mtumishi, niko Mwanza, nimesikia sauti ikisema na mimi ndani yangu nikutumie kiasi cha pesa, na akaamua kunitumia kiasi cha pesa za kutosha nyingi. Alinitumia fedha nyingi, alituma 300,000 na ikapita hapo. Jioni yake mwingine akanipigia, nakumbuka jina lake tu, alikuniambia mimi naitwa Gideon, niko Shinyanga, nimesikia Mungu akinisemesha nakosa amani kutumia fedha, naye akanitumia tena fedha 300,000. Nilimshangaa sana Mungu, maana tulikuwa hatuwezi kula chakula, tulikuwa tunakula tu matembele, tunachemsha, tunalala, lakini tukapata tena chakula, tukaanza kula, tukapata na chanzo cha eneo, tukapata kuwa na mwanzo mzuri tena wa maisha. Ni mengi yaliendelea hapo na Mungu akaonekana, lakini nilichotaka nikwambie katika hili ni kwamba Mungu anaweza akafanya hata lile jambo ambalo unaliona kwako ni gumu, wakati wewe umefika mahali na kutafakari kwamba hapa ni mwisho, Mungu ndipo anapoanzia kufanya na kutenda. Mungu ndipo anapoweza kutendea muujiza na watu wakashangaa, na wewe ukashangaa, na mahesabu na wakaguzi wote wa mahesabu na wanasayansi wakashangaa, wakabaki kusema imekuwaje, namna gani? Ni Mungu tu. Ninakushukuru na nikutie tu moyo, usikate tamaa, mwamini Mungu anaweza hata katika hilo unalopitia. Bado hajakusahau, bado hajakuacha. Yeye amekuumba, yeye amekuchagua, anakusudi na wewe. Hata kama unapita kwenye pito la namna gani, mkumbuke tu Mungu, mheshimu Mungu, mtukuze Mungu.